Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza vipindi vyetu na matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za mataifa. Naitwa Safari Alimasi ambaye ni mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu msikilizaji. Kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo zasomwa naye Bibu Constantine Aldama. Huwa gani Bibu Cor?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tunaonana kwa mara nyingine tena.
Na labda ni kipi ambacho umewaandalia wasikilizaji wetu katika habari muhimu?
Ndiyo, leo katika habari muhimu Safari ya Alimasi ni kwamba tutaanzia katika mji wa Baraka. Kanisa la Jamaa Takatifu bado lipo na litaendelea kuwepo na kuhubiri neno la Mungu. Ndivyo amesema hayo mhubiri wa Jamaa Takatifu, kisha baadhi ya watu kutaja kwamba kanisa hilo haliwagi tena ulimwenguni. Na huko Kavimvira ni kwamba Safari ya Alimasi watu wawili wamepelekwa pasipojulikana baada ya kutekwa nao majambazi ambao bado kujulikana mapema asubuhi ya siku ya pili ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Namukangaza manispaa ya Kavimvira mjini Uvira. Na huko Minova hali ya usalama inazidi kuzorota tangu mwanzoni mwa wiki hii katika maeneo mbalimbali ya usultani wa Bweremana kutokana na bomu zinazorushwa mara kwa mara maeneo hayo na waasi wa M23, ambako tayari watu 4 ndio wamejeruhiwa na mabomu hizo. Na katika habari ya kitaifa ni kwamba MONUSCO imelaani mauaji ya raia 7 wasio na hatia yaliyotekelezwa na waasi wa M23 katika mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni hayo tu kama habari muhimu, Safari ya Alimasi.
Ni kushukuru sana Bibu Constantine Aldama kwa usomaji wa habari yako muhimu. Hivi sasa msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paa katika mji wa Baraka. Baadhi ya raia wa mji huu wametaja kuona na wengine wameona kazi zilizotekelezwa na meya wa mji wa Baraka kwa mwaka 2024, huku wakitaka viongozi wa jiji hili kupigania swala la barabara za mitaa, usalama, ushuru kwa mingi na mengineyo kwa mwaka 2025. Katika mahojiano na baadhi ya raia wa mji huu wa Baraka, wametaja kupongeza uongozi wa mji kwa kazi ndogo ndogo walizozitenda na wengine wakionyesha hakuna chochote cha msingi walichokitenda kwa mwaka 2024 kama walivyoeleza kwenye maiki yake mchumba wa mkulima na Fatuma.
Tuseme asante kwa ile kwanza, kwa zile kazi zenye alitumika kwa mapokeo yangu, mimi niseme asante na nimpongeze kwa sababu alitufanyia vitu vyenye tuliona kama anafanya vitu vile vinaonekana. Veke mabilalo yenye ilikuwa isharibika haribika alivitengeneza tena. Batu walikuwa bashaanza pata shida, me tulishukuru kuona kilalo kinawekewa, aliameliore nafasi zenye zinaharibika, alituwekea mapoubelle publique avec ile vraiment tunashukuru sana na tunazidi kumpongeza, zidi kuwa na ile moyo.
Kufatana na 2024 gisi imeisha, kwa kweli mimi binafsi naona kama vile sijafurahiwa na uongozi wa mairie sana, sababu kufatana gisi kwa kuona kama vile kwanza kiwanja ya Mvyo ni njia kubwa sana yenye inatusaidia hapa Baraka, lakini ile kiwanja ukiangalia leo kufatana gisi mbele ilikuwa inaitwa secteur na gisi leo inaitwa mairie, afadhali gisi ilikuwa inaitwa secteur tangu zamani. Sasa hivi njo kabisa ni kama vile uongozi tuko nao leo njo kama vile unakuja za kuharibisha ile njia mpaka mwisho. Haitoshi mifereji ndani ya njia njo tena kabisa watu wanaendelea kuangamia sana tena sana zaidi ya sana. Yaani binafsi mie uongozi mie haujanifurahisha wa mairie kuhusu 2024.
Bilan ya 2024 ku mairie yetu ya Baraka, mie sa vile mwananchi naona ni bilan yenye iko tellement négatif juu ku yale ambayo tulikuwa nadhania mairie tatufanyizia, hatukuona hata kitu kimoja. Kwa hiyo tunashindwa kujua kabisa rôle ya mairie Surtout juu ya mataxe ambazo banakuwaka na lomba hapa kwetu kuBaraka. Tunajua kila mara kama wakati kuko taxe na kuna kuwaka retrocession, lakini ile retrocession yetu ya hapa kumgini wa Baraka hatujui inaenda wapi, inafanya nini au kazi yake ni nini, ile kabisa hatujui. Pointi ya pili ni juu ya insécurité hapa kwetu kuvile ya Baraka. Kweli insécurité inaumiza, na tukiendelea mbali tunajikutana mpaka inafikia kipindi ya wazalendo kuingia kwenye maduka na kulomba matax. Sasa tunajikutana kwa wale wafanyabiashara, taxe za mairie zinalipiwa, taxe za serikali ya Bukavu zinalipiwa na taxe vile vile ya wazalendo inalipiwa. Tunajiuliza sasa, rôle ya maire de la ville ni nini? Nikizani ni kuprotéger raia. Sasa wakati wanatuachia wale wazalendo na kisha wanasema hiyo taxe sisi hatuijui, na wazalendo wanapita mchana, hawapitaki busiku. Ile yote inaonesha kama mairie haitumiki.
Meya kwa kweli amejitahidi kubitu fulani fulani, angalao watu wanazungumuza mengi ya kwamba hakuna ambacho kinatendeka. Meya amegusia umavitu wingi kabisa kama vile umavilalo hivyo, vile vile kuna vingine ametengeneza hata kule kuporo yetu ambayo imehama mshimbake, amesukuma angalao beni pale za gravier ili kusaidia poro yetu kupanuka. Zile zote ni kazi za meya na zinatendeka ndani ya jiji la Baraka.
Hata hivyo, wamewataka viongozi wa mji huu kutia kipaumbele swala la usalama, uchafu, barabara za mitaa na kadhalika.
Binafsi mie angilijua kwanza masuala ya raia, lakini ingilikuwa vizuri waangalie zaidi mifereji ndani ya miji inasumbua raia. Taxe zao ziko mingi, wana taxe mingi kuzidia ushuru ambao wa raia wako wanapata. Taxe zinapanda sana, mtu kama vile ana faida ndogo, alafu wanampatia taxe mingi sana, akisha wanasema kama hii ishakuwa mairie, ishakuwa mairie. Ndio ingilikuwa vizuri kwa mwaka wa 2025, ingilikuwa vizuri kabisa wabadilike, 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 wabadilike. Na kama uongozi itakuwa mbaya, serikali iangalie jinsi gani ya kutafutia uongozi utatuongoza vizuri.
Kwa hii mwaka 2025 tuko na mabezo yenye iko mingi sana, me tutataya kwanza zile zenye anaweza wahi kututumikia juu si raia tujisikie mzuri. Kwanza saima barabara zetu za makartier vraiment zinaharibika sana, mamifereji kotelema mingi sana na iko na kozia hata mamoto kupita kwa shida sana, donc watu banahangaika kwa ile kweli. Tunaweza omba tutengeneze zile barabara, basi shi kutengeneza na bazijenge tu, paske tuzidi kukua sena abo tuko bien, tujisantire tuko na mero tu mwenye anatupenda.
Maactivités ambayo tunaweza kulomba kwa maire wetu de la ville atie comme priorité, maire de la ville eko mufanyabiashara, or haiko parmi marôles zake, aache commerce, anajibaser sana mubiashara yake, atoke kwanza mubiashara na afanye kazi ile tu njo ya kwanza ambayo tunaweza kumulomba. Aache kwanza biashara ya madini, afanye kazi ambayo walimuaffecter hapa kwetu kuBaraka. Ajikaze yeye sa vile autorité numéro 1, ajiimpliquer mu problème ya insécurité mu ville ya Baraka. Leo batu banapigwa mipanga, batu banaingililiwa na hakuna hata kitu kimoya kenye kiko nafanyika. Tuko nafata sie bote kuma réseaux sociaux, tunakutana Kinshasa sasa hivi kuko application ya peine de mort kule kubakuluna. Sasa ye maire wetu anasubiri tena ni ministre wa justice afike hapa njo afanye traque kuba voleur main armée juu bakwe condamné à mort. Si unaona kama ministre wa justice hataweza? Ni kazi ya maire na bitengelo byake, yeye njo eko autorité morale eko na donc le numéro 1 ni yeye anapashwa kujiimpliquer juu ya kumaliza insécurité muvile yetu ya Baraka. Na ya mwisho ni kuomba batoshe mataxes zote inégales, zile mataxes zote ambazo hazistahili kulipiwa bazitoshe kwa wafanyabiashara pale, batakuwa banasaidia sana. Na kwa kumaliza leo, tukizani Baraka ni yenye kuzama, Baraka hakuna njia. Ile marétrocession zetu batutengenezee manjia, sio kututilia matope yenye tuliona banatutilia mu aibaze matope, alafu banasema aseme balitengeneza manjia. Hapana, batengeneze njia. Atusemi national numéro 5, manjia za mumaavenues ni kazi ya mairie.
Daima katika muji wa Baraka, kanisa la Jamaa Takatifu bado lipo na litaendelea kuwepo na kuhubiri neno la Mungu. Ndivyo wamesema hayo mhubiri wa Jamaa Takatifu, kisha baadhi ya watu kutaja kwamba kanisa hilo haliwaji tena ulimwenguni. Katika mazungumzo na si mhubiri mkuu wa kanisa la Jamaa Takatifu lake Askofu wa Miradi amesema kwamba kanisa hilo liliundwa katika misingi ya Mungu na kamwe haliwezi kufa kama baadhi ya raia wanavyofikiria. Luvungi Kapo Malumumba Ja, mhubiri mkuu wa kanisa la Jamaa Takatifu, anaeleza yafuatayo.
Taifa la jamaa takatifu haliwezi malizika, na mharibifu alianza kulipiganisha tangu mwanzo, sababu hii jamaa takatifu yenyewe tuko nayo ni ya saba sasa tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu. So wale wanaosema ya kwamba jamaa takatifu imekwisha ni wale wanaowazia kwamba mharibifu anaweza akapigane na Mungu mkubwa na aweze akamshinde, na ile haiwezekani. Jamaa takatifu ya kwanza ilikuwa mbele mwanadamu hajaumbwa, yaani Mungu mkubwa alikuwa na viumbe vyake wakiishi, na katikati ya wale wa viumbe kulitokea moja aliyesababisha jamaa takatifu ya kwanza kuharibika, ndiye yule mnamuita Shetani, Ibilisi, sisi tunamuita mharibifu. Jamaa takatifu ya pili ni wakati Mungu mkubwa aliumba mutu sasa katika bustani la Edeni, na ule mutu wa kwanza aliyeishi bila makosa wala zambi, aliishi mapenzi ya Mungu mkubwa. Lakini ule ule mharibifu akakuya akawaingilia, zambi ikaingia katika dunia. Na wakati zambi litawala katika dunia, Mungu mkubwa akatuma jamaa takatifu ya tatu, na mkombozi wa jamaa takatifu ya tatu ndio anaitwa Noa. Noa akaja kukomboa wale wenye aliweza, na wale wenye waliangamia wakaangamia vile katika safina yake. Ule ule mharibifu tena akaingia tena katika wale watu, na zambi ikaendelea kutawala. Wakati taifa ya Mungu iliingia kutumwa ku Misri, ndipo akatuma sasa mkombozi wa jamaa takatifu ya ine, akazaliwa kwa kuokoa wana wa Israeli, ndiye anaitwa Musa. Yesu Kristo yeye ni mkombozi wa jamaa takatifu ya tano. Lakini Yesu mbele ya kufa alitabiri na kuforme mitume wake ili waendeleshe imani, na wale mitume sasa ndio ilikuwa mwanzo ya jamaa takatifu ya sita. Yaani jamaa takatifu ya sita inakusanya makanisa zote, makanisa yote yenyewe unasikaka mdunia yote, iwe ya uongo, iwe ya kweli, iwe ya kimungu, isiwe ya kimungu, kanisa zote ni watoto wa jamaa takatifu ya sita. Mungu mkubwa aliona vema kuwafanya wale waliokwisha kuwa Wakristo wakuwe sasa watakatifu. Ndipo alimchukua Baba Mtukufu, tulimjua kwa jina la Desire Amisi Anwema, lakini ya Mungu alipomchukua akaenda kumfunulia jina jipya lake Mungu mkubwa linaitwa Amirado.
Tujielekeze huko Uvira Kavimvira ambako watu wawili wamepelekwa pasipojulikana baada ya kutekwa na majambazi ambao baada ya kujulikana mapema asubuhi ya siku ya pili ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Kamukangaza manispa Kavimvira mjini Uvira. Kwa mujibu wake Kelve Bwija, mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC, amekemea kwa hali ya juu kitendo hicho, huku pande mwingine akitoa picha halisi ya hali ilivyokuwa katika eneo la Kavimvira.
Ndiyo, walikuwa enlevés asubuhi mu groupement incorporé ya ville ya Uvira, mu groupement Katala village na Mkangaza. Hiyo groupement inapatikana mu chefferie de Bavira. Sasa wale watu walikuwa wanaenda mshamba aux environs ya maser. Wakati walifika mwa ile localité na Mkangaza, wakakuwa enlevés mpaka hivi bakingali mu destination inconnue. Unaona kama hii wakati salama mdogo uko naendelea kujimultiplier paske même hata juzi mu ville ya Baraka aux environs ma 21 kuna kijana mmoja naye imeweza kupelekwa. Tulifurahi tu na kushukuru Mungu paske jana magharibi alikuwa relâché na wa ravisseurs na aussi mu tarafa la Uvira ile mambo iko naendelea kujimultiplier, haiko tu hii cas yenye ilikuwa enregistrée leo, même hata mu plaine de la Ruzizi kuna mwingine mtu mwalikuwa enlevé, mtangazaji, mpaka hivi toujours wakingali mu destination inconnue. Non, mpaka hivi awaya communiquer famille zao, wakingali tu mu destination inconnue.
Maservices za sécurité hazijajiimpliquer juu ya kupata solution.
Non, en fait za sécurité ziko ma investigation toujours, ziko ma investigation par rapport à ile kitu,
Wakati hayo ya kijiri, ameomba kwa vyombo vya usalama kuvalia njuga swala hilo kwa ajili ya kuimarisha usalama wa raia kama alivyorejea mara tena Kelve Bwija.
parce que ile jour Ni usalama mdogo, ile iko usalama mdogo, na ndio maana tuko tunaendelea kuinterpeller wakuu viongozi wao wanatoka mamambo ya madistraction mais kurenforcer sécurité ya wananchi. Effectivement, mtangazaji, unajua kama sisi tuko shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, pia kibinafsi niko kiongozi mtafiti ya mambo ya usalama mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo. Tuko tunaendelea kualerter, kudénoncer, kufanya madéclaration fulani fulani, na aussi paske unajua kama objectif ya hii mavitu tu ni kuyumbisha usalama wa wananchi na kuua wananchi kila wakati, mtangazaji, paske utakumbuka kama wakati mtu anakuwa enlevé, kama hapati ile pesa za kupana kuwaravisseur, kwa wakati kwa wanafika wanamuua, na ile kumuua ndio tuko tunaendelea kucondamner.
Au niveau ya pale Uvira, eske mko na sentir part ya wazalendo mu cadre ya kuchangia kwa usalama katika jiji na tarafa hiyo ya Uvira?
Effectivement, wazalendo wiko wanajikaza, wazalendo wiko wanajikaza, tunaendelea kuwashukuru. Unajua même hata hii mapambano yenye ilikuwa Minembwe, wazalendo waliweza changia sana, mtangazaji. Ile ni mambo ya kushukuru. Kibinafsi ni kumshukuru kwanza Général autoproclamé Ngoma Nzito ya Kutumba na aussi Colonel autoproclamé Masengo Madoa Madoa na wengine kaza wa kaza kwa mambo yenye tuko wanaendelea kufaa kurenforcer sécurité na kurenforcer jeshi letu la taifa FARDC.
Msikilizaji, tujielekeze huko Mikenge ambako amesafirishwa mjini Uvira afisa mmoja wa askari polisi anaitwa kwa jina la Kalengalenga Fidel. Huyu ametuhumiwa kuwa mtu wa karibu na kundi la Ngumino tifu kwa Kirukundo Makanika. Kwa jambo hilo, uongozi wa vijana ndani ya sekta Itombwe umeomba uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini ukweli. Katika mazungumzo naye Mfariji Lewis, mkuu kiongozi wa vijana ndani ya sekta Itombwe, ameambia Radio Kivu kuwa kesi hiyo imeanza tangu mwisho wa mwaka uliopita kwa kwenye nyanja za juu kama alivyoeleza.
Hivi sasa yapata siku mbili, naye huyo mkuu wa wazalendo pa eneo ya Tuwetuwe na Pwenzero amemsindikiza akiwapatia wajeshi wamsindikize kwenda Uvira ili kusamba kunako makosa. Ikiwa ni kweli ni hao watajua kama ni kweli, ikiwa ni uongo watakwenda kumwachilia. Lakini alikuwa mwenye madhaifu mengi sana, kwani jeshi la taifa inawezekana kwamba limempiga vikali na alikuwa mtu ambayo yamejela eneo za baridi. Kweli alikuwa mwenye madhaifu ya mwili sana, alifanya siku mbili karibuni, labda chakula alikuwa hapati, alikuwa akitembea kwa madhaifu. Na vyanzo vya wazalendo ambao wanapatikana hiyo eneo kupitia huo mkuu kiongozi wanasema yawezekana labda iko kwenye hospital hajafika Uvira. Ni kwetu sasa vile raia na vijana wa sekta ya Itombwe tunakwenda kulomba kwanza apate hiyo matunzo, na baada ya kupata matunzo aelekezwe kwenye vyombo vya sheria ili vimsikilize. Ikiwa vile ambavyo jeshi ya taifa vilikwenda kutuambia vikaonekana ni kweli, atakwenda kujibu kulingana na makosa ambayo ya kuua msaliti wa kuongea na vikundi vyenye kumiliki silaha na vyenye kushambulia na kukosesha raia wa milimani na wakongomani wote pamoja na jeshi ya taifa usalama. Ni kweli ana haki ya kusamba na kuingia kwenye mahakama, na ikionekana kwamba haiko kweli, ndiyo mahakama itakwenda kumwachilia na atakuwa iko huru, kwani amefika tayari kwenye mahakama. Na tunaomba kabisa uchunguzi wa kina ufanyike, ikiwa kuna wengine ambao wanaweza kuwa sawasawa wako katika hizo njama, nao wanapesha kujibiwa na kuenda kusamba kumasambo, kwani milima mirefu plateau za sekta ya Itombwe imekwenda kubakia nyuma sana kulingana na mahali za vita na wasaliti kama hao, na ndio maana maoperation za FARDC na wazalendo haziko zinafua dafu, kwani wasaliti ni wengi ambao wanaongea na adui.
Msikilizaji, ili kujua yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka, na mpisha Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Lemetinoir. Leo kunako habari za michezo, tuanze na hapa katika mji wa Baraka. Ni kwamba klabu yoyote ambayo inataka kushiriki kwenye michuano ya ligi ya nyumbani au championnat local msimu 2024 2025 hapa katika mji wa Baraka, nafasi bado ipo. Ameyasema hayo mwenyekiti wa eneo la soka katika mji wa Baraka au Sacre Football de Baraka, Bwana Sokolo Echa Jacques Boer, wakati wa mahojiano na mwenzangu Omar Makelele.
Nilisema ni kweli, timu zote ambazo zitajisikia kwamba ziko huru kwa kujiunga ziandike barua. Baada ya kuandika barua, watapewa muda wa kufanya assemblée haraka haraka. Baada ya kufanya assemblée, wanajiunga na championnat. Ni hivyo tumekaribishwa, ni oda kutoka kwa mheshimiwa na tuweze kuibafue. Timu zote kabisa zinakaribishwa, ile ambayo itakuwa tayari kuingia kwa championnat. Hatujakataza timu kabisa.
Na kwingineko tu ni kwamba tunamenti ya Super Cup kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 daraja la pili iliweza kutimua vumbi siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 7 Januari mwaka 2025, ambako mechi moja iliweza kupigwa. Ni kwamba majira ya saa 9 kamili za jioni kunako uwanja wa Lumumba, klabu ya FC Drago walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya FC Real de Macampagne. Tournament hiyo ya Super Cup itaweza vile vile kutimua vumbi siku ya tatu ya tariki 8 Januari mwaka 2025, ambako mechi mbili zitaweza kupigwa. Ni kwamba majira ya saa 7 klabu ya Radi Sport itaweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya FC Ra, huku klabu ya AS Majengo majira ya saa 9 watakuwa kunako uwanja wa Lumumba ili kuwakaribisha klabu ya FC Lac. Na mwishowe ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kuwa draw ya michuano ya CHAN mwaka 2024 itafanyika nchini Kenya, huku ukiwa na shaka juu ya wenyeji wa michuano hiyo nchini humo. Michuano hiyo iliyozikutanisha timu za taifa kwa upande wa wachezaji wanaochezea ligi za hapa katika bara la Afrika imepangwa kufanyika kuanzia tariki 1 hadi tariki 28 mwezi Februari mwaka 2025 katika nchi za Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Maandalizi ya michuano hiyo ya CHAN yanaendelea huku nchi zingine vikiwa tayari vimepokea viwanja na vifaa vingine vyote muhimu vimekamilika, isipokuwa nchi ya Kenya ambao bado haijakamilisha ukarabataji wa viwanja hivyo. Katika taarifa iliyotolewa Januari 5 mwaka 2025 na shirikisho la soka barani Afrika CAF lilithibitisha kwamba draw ya michuano ya CHAN mwaka 2024 itafanyika Nairobi katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta. Na draw hiyo inatarajiwa kufanyika mnamo tariki 15 mwezi huu Januari mwaka 2025. Zikiwa zimesalia siku 27 kabla ya michuano hiyo kuanza, shirikisho la soka barani Afrika CAF bado hajatangaza timu nyingine mbili zaidi ambazo zitaungana na nyingine 17 ambazo zimefuzu kwenye mashindano hayo. Tukumbushe kuwa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard nayo pia ni miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kufuzu kunako michuano hiyo ya CHAN hapa barani Afrika. Mwenzangu Safari Alimasi nimetunwa mpaka hapo, sina la ziada na wika nukta kuna kwa habari za michezo, huku nambari 7 yangu kipepea mgongoni.
Shabash Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kuitegea sikio idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, ambao ni muda wa uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Vile vile uchambuzi wa habari unaweza ukapata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Communautaire Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Msikilizaji, tujielekeze huko Minova, tukiwa tu katika mkoa wa Kivu Kusini ambako hali ya usalama inazidi kuzorota tangu mwanzoni mwa wiki katika maeneo mbalimbali ya usultani wa Bweremana kutokana na bomu zinazorushwa mara kwa mara na waasi wa M23, ambako tayari watu wanne ndio wamejeruhiwa na bomu hizo. Katika mazungumzo na vyombo vya habari, Sadiki Jiji, mkuu kiongozi wa shirika la raia pa Minova tarafani Kale, ameonyesha kuwa kwa sasa familia nyingi zimepokelewa pa Minova kutokea Bweremana na wanakimbia mapambano kati ya waasi wa M23 dhidi ya jeshi la taifa FARDC, kama alivyoeleza Sadiki Jiji. Tumsikilize.
Waasi wa M23 wanaendelea kuvamia nchi ya Kongo. Waliweza kufanya matake zaidi kwenye mji wa Bweremana na kando kando, wakidebode kwenye milima mbalimbali za Bweremana na kando kando, ila jeshi letu na wazalendo waliweza kuwa kontenir na kuwakimbiza mbali, lakini watu tatu waliweza kufariki, mwanajeshi FARDC mmoja na wanawake wawili ambao waliweza kuuawa na bomu Iliyorushwa na waasi wa M23 huko Renga, nafasi wanaita Kasoko, wanauzishia makala. Na siku ya leo, siku ya sita, wameendelea tena na attaque simultanée kwenye ngome nyingi za wanajeshi wa FARDC na wazalendo, lakini kupitia artillerie ya FARDC na jeshi ambalo lilikuwa likiwapiga hata wazalendo wameweza kuwarepousser, na kwa sasa mji wa Bweremana, Minova na kandokando uko sous contrôle FARDC, na wakaji wanafanya kazi kama kawaida, ila wakaji wanahofia usalama kulingana na attaque ya hizo siku mbili ambayo iliwa watu watatu na kuwajeruhi watatu tena. Na kwa leo mmoja kati ya wale ambao walijeruhiwa huko Runyana ameweza kufariki kwenye hospitali, lakini tunatoa mkono wa pole kwa jamaa za wote ambao walijeruhiwa, hata wale ambao waliweza kufariki. Tunaomba kwa serikali yetu ya Kongo iweze kupatia FARDC na wazalendo mamwae zote ambazo zinastahili ili waweze kupiga adui na waweze kumtosha kwenye barabara Minova hadi Sake. Pia wanajeshi wetu wanahitaji vifaa vingi, wanahitaji hata prime na hata mshahara ambao unastahili, sababu wamejitoa ajili ya usalama wa raia na mipaka ya nchi.
Msikilizaji, tujielekeze huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hali ya usalama ikuwa sawa katika tarafa ya Kalehe katika groupment ya Mufinyi Shanga na Bufamandu Jumamosi ya tariki 4 Januari 2025. Hivyo ni kutokana na waasi wa M23 kutaka kujipenyeza tarafani humo. Mengi zaidi na Eluize Busane Lesien kutoka Bukavu.
Sababu ni kwamba wahuni wa M23 walitaka kujipenyeza tarafani humo kutoka vijiji mbalimbali vya sehemu ya Masisi jimboni Kivu Kaskazini. Kulingana naye Delphin Birimbi, kiongozi wa jumuiya ya shirika za raia tarafani Kalehe, hao walizuiliwa na jeshi la taifa ambao walionyesha ushujaa wao kwa kuwafukuza kwa mtutu wa risasi. Mbirimbi anapongeza jeshi hilo, ila pia anaalika wakuu viongozi kuendelea kuwasapoti na kujihusisha na wazalendo ili wao pia waende kupiganisha adui anayeyumbisha usalama eneo nyingi za mtaa wa Kalehe. Delphin Birimbi alisema hivi.
Jambazi M23 walikuja kwa njia nyingi sehemu za Kamatale, Kabingu, Luizi, Rwangara, Luzirantaka na mahali pengine munamo groupement ya Ufamandu na Mufunyi Shanga, usultani ya Bahunde, mtaani Masisi, jimbo la Kivu ya Kaskazini, mipakani Kalehe, kwa kutaka waingie mtaani mwetu Kalehe tangu siku ya sita tariki 4, ila walipigwa vikali na jeshi letu la taifa pamoja na wazalendo alifu. Ndio maana tunaendelea kushukuru FARDC na wazalendo alifu kwa kazi wanafanya, tukialika raia wote wa mtaa wetu wa Kalehe kukuwa makini na kuendelea kuunga jeshi letu la taifa mkono na wazalendo alifu. Kwa viongozi wa jeshi wazidishe mbinu za usalama, na kwa wazalendo wote ambao wanapatikana ndani ya groupement zote za mtaa wa Kalehe waende wote kwenye uwanja wa mapambano kwa kusaidiana na jeshi.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Msikilizaji, tumalizie uchambuzi wetu wa habari na habari za kitaifa ambako MONUSCO imelaani mauaji ya raia 7 wasio na hatia yaliyotekelezwa na waasi wa M23 katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi na Jean Ekala Jaden ndani ya studio.
Shambulio hili lilitokea Januari 2 huko Kivu Kaskazini, pia ilisababisha makumi ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu ambayo tayari inatisha. Bibi Bintou Keita, mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC na mkuu wa MONUSCO, alishtumu ongezeko hili la ghasia lililoelezwa kuwa mabadiliko ya kusikitisha mwanzoni mwa mwaka wa 2025. Namnukuu, mashambulizi haya ya M23 ni ukiukwaji wa wazi wa usitishaji mapigano uliokubaliwa kama sehemu ya mchakato wa Luanda na unaathiri kikatili idadi ya raia, alisema katika taarifa yake. Kundi la M23 M23 linaloaminika kuungwa mkono na vikosi vya nje kulingana na ripoti za Umoja wa Mataifa lilichukua udhibiti wa mji wa kimkakati wa Masisi na hivyo kuzidisha hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Shambulio hili linaashiria kuanza tena kwa uhasama licha ya wito wa kuheshimiwa kwa uadilifu wa eneo la DRC na kurejea kwenye mazungumzo. Mapigano huko Kivu Kaskazini, haswa karibu na mji wa Sake, yanaendelea kusababisha watu wengi kuhama makazi yao. Kwa mujibu wa mashirika ya misaada ya kibinadamu, raia wanaolazimika kukimbia wanakabiliwa na hali mbaya ya maisha inayochangiwa na ukosefu wa usalama na upatikanaji mdogo wa huduma za msingi. Marekani pia ilihitikia hali hii. Katika taarifa iliyotolewa Januari 6, Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, alishtumu kiukwaji mkubwa wa usitishaji mapigano na kuwataka M23 kusitisha mara moja uhasama. Washington pia ilitaka Rwanda kuondoa vikosi vya kijeshi kutoka DRC, ikisisitiza haja ya pande zote kuheshimu ahadi za mchakato wa Luanda. Umoja wa Ulaya kwa upande wake ulilaani uvamizi wa Masisi na M23 na kuonya juu ya uwezekano wa vikwazo vinavyolenga wale waliohusika na kuongezeka kwa ghasia.
Asante Jean Ekala Jaden kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambaye ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Ni mshukuru rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden, vile vile na jopo nzima la waandishi wa habari wa Radio Kivu waliokamilisha uchambuzi wa habari, akiwemo mhariri mkuu Nikodem Kashindi Bon Samarite. Mimi ni Safari Alimasi ambaye nilikuwa mchambuzi wako wa leo. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.